Ni karama ya Roho Mtakatifu.
To another, the word of knowledge by the same Spirit.
To another the word of knowledge. So number 2 ni knowledge. Karama ya pili ni knowledge.
To another, faith by the same Spirit.
Another faith. Number 3, faith.
To another, the gifts of healing by the same Spirit.
The gift of healing.
Of healing.
Ingine ni healing. Healing, wakati unaona mtu anaponya, amepewa karama ya kuponya.
To another, the working of miracles.
Ingine ni ya miracle, miujiza.
To another, prophecy.
Prophecy.
To another, discerning of spirits.
Discerning of spirit.
To another, diverse kinds of tongues.
Different kind of tongues. Hiyo ni speaking tongues.
To another, the interpretation of tongues.
Ingine ni interpretation of tongues. So imeisha verse 10.
Yeah.
Yes. Angalieni hizo karama venye Mungu amezielezea. Na hiyo ni kazi ambayo Mungu anasema hata kama zinafanya tofauti. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Maandiko inasema maana mtu mmoja kwa Roho apewa neno la hekima, yani wisdom. Praise be to Jesus Christ. Unapewa wisdom na Mungu. Hiyo unasikia mtu ananena amepewa karama ambayo ni ya wisdom, karama ambayo akinena anatoa hekima. Bwana Yesu asifiwe sana. Maandiko inasema wakati Yesu Kristo alipokuwa akinenea hata wazee, alikuwa mdogo, lakini alikuwa ananena kwa hekima sana. Na wakati walikuwa naona mtoto wa miaka 12 akinena maneno ya hekima. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu Yesu alikuwa amebeba yote, maana ni Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. So alikuwa na wisdom. So Mungu anaweza kukupatia kanisa ili ya kwamba ulete wisdom. Maneno ambayo unanena kanisani ni ya wisdom. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wakikosana unakuja na wisdom. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaleta wisdom. Unaleta wisdom kwa watu wanaelewana. Bwana Yesu asifiwe sana. Unakuja una neno la wisdom. Hiyo ndio tumepata number 1. Ingine maandiko imetuambia neno la Mungu. Mwingine ana neno la maarifa. Hiyo ni knowledge. Bwana Yesu asifiwe sana. Uko na knowledge. Apendavyo Roho. So ni Roho amependa kumpa huyo yeye yule. Mwingine imani. So faith. Faith ni gift of the Holy Spirit. Imani, unapata kuwa uko na imani. Imani zaidi. Unapenda ya kwamba ukiambiwa jambo uko na imani. Hiyo ni karama na ni vizuri sana, tunaipenda sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ingine maandiko inasema katika roho yeye yule, na mwingine karama za kuponya katika roho yule mmoja. Kuponya ni roho, ni karama, na ni roho anagawa. Anaweza kukupatia karama ya kuponya, uanze kuombea watu wanapona. Bwana Yesu asifiwe sana. Una shida, huyu anaweza kosa kuombea mtu apone, mwingine akuja na karama apone. Bwana Yesu asifiwe sana. Na sio lazima atuwe mchungaji, ati lazima ukuwe baa. Unaweza patiwa karama ya kuponya. Unaona watu, unaombea watu wanapona. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana ni karama. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio Paulo anataka tuelewa, kwa sababu hiyo kiungo kiko, hiyo karama ipo na ipo kufaidi, ili mgonjwa akija apate uponyaji. Bwana Yesu asifiwe sana. Apate uponyaji, uponyaji kwa sababu kuna mtu amegawiwa hiyo karama ya kuponya. Bwana Yesu asifiwe sana. Na unakuta hata umeletewa kansa, umeletewa magonjwa ambayo imelemea dunia, yaani unafanya jambo linamtukuza nani? Yesu Kristo. Lakini wakati unapata mtu ameponya na karama hii, anajitukuza juu ya kwamba ako confused ama amechanganyikiwa na shetani pale. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana na shetani anataka kukoroga zile karama ili zimtukuze. Na ndio maandiko imeanzia kusema wakati tulikuwa tunaabudu sanamu, La sanamu tulikuwa tunapelekwa vile vile. Bwana Yesu asifiwe sana. So ni vizuri sana ili tuwe makini na tuelewe, na ndio siku ya leo tumejua ya kwamba lazima kanisa la Mungu tuendelee kuelewa hizi karama ili zizidi kufanya kazi na kumtukuza Yesu Kristo. Karama ikifanya kazi, mtukuze nani? Yesu Kristo. Ikiponywa sio wewe, sio mimi nimeponya, sio wewe umeponya, bali ni Yesu Kristo, maana amesema ni yeye yule kanisa la Mungu. Maandiko inasema, inaendelea na kusema mwingine karama ya kuponya katika roho yule mmoja, na mwingine matendo ya miujiza. Mtu anafanya miujiza. Bwana Yesu asifiwe sana. Mambo ambayo haikuwezekana. Bwana Yesu asifiwe sana. Miujiza inafanyika kanisa la Mungu, inafanyika kwa sababu kuna mtu amepewa karama ya miujiza. Bwana Yesu asifiwe sana. So miujiza wakati unaona inafanyika na imtukuza Mungu ni karama ya Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunasoma verse 10. Na mwingine matendo ya miujiza, na mwingine unabii. Unakuta kuna unabii, unabii unatolewa, kuna mtu amegaiwa unabii. Bwana Yesu asifiwe sana. Anapasha kanisa unabii. Bwana Yesu asifiwe sana. Maandiko inaendelea na kusema, na mwingine kupambanua roho, discerning spirit, discernment. Na ni vizuri sana Mungu na atusaidie wakati una discern spirit. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaelewa, unakuta kuna mtu ameingia, nyinyi hamukujua, lakini mwingine anasikia kuna jambo limeingia. Kama ni mahali anasikia hapana, hapo sio kwa Mungu. Ana discern spirit. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukienda kumuongelesha na kuelewa zaidi, wewe umedanganya. Wewe kuna spirit umekuja nayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Anaelewa vizuri sana kwa sababu ako na discerning spirit, ana discern, anaelewa hii ni njia gani, hii mambo imekuja kwa Mungu. Na ndio Bwana Mungu amesema ni ya kufaidiana. Ili spirit baya ikiingia kanisa, ana discern, anajua kumeingia spirit baya ama kumeingia mtu ambaye ni wa kufaidi. Bwana Yesu asifiwe sana. Maandiko inaendelea na kusema mwingine aina za lugha, hiyo ndio speaking tongues. Na ni vizuri sana. Na hiyo speaking tongues, kuna jambo ningetaka kuongea, kwa sababu unakuta wengi wana copy. Unasikia mtu ana kipawa lakini ana copy. Maana huyu anaongea na in tongues, sasa nawe unamkopi, hiyo ni dhambi. Bwana Yesu, kwa sababu roho hajakugaia hiyo. Sasa.